Achievement in Journalism Award ni Fili Karashani mwaka 2011, Mzee Hamza Kasongo. Actually wala nisiseme Mzee Hamza Kasongo kwa sababu watu wote hapa naona wote inabidi waitwe wazee. Kwa hiyo tuanze upya. Fili Karashani 2011, Hamza Kasongo 2012, Mariam Mohamed Hamdani 2013, Jenerali Twaha Ulimwengu 2014 na Rose Haji Mwalimu 2015. Tamasha la EGAT 2019 litafanyika katika tarehe na mwezi litakavyotangazwa hapo baadaye. Usually ni kati ya mwezi wa 3, wa 4, wa 5, lakini pia inategemea na mazingira ya mwaka huo. Mwakani ni mwaka wa uchaguzi, kwa hiyo tunasubiri tutakapokuwa na kikao cha kamati ya utendaji tutafakari pia nafasi kwamba ni mwaka wa uchaguzi tuweze kuiposition vizuri. Hata hivyo waandishi
5 kila mwezi, 3 mpaka 5. Watoto wanasoma shuleni muhula wao kwa mwaka ni miezi 10. Kwa hiyo kuna wastani wa siku 45 mpaka 50 anazipoteza. Kila wakati ninauliza watu, hata nikikaa na viongozi, kuna utaratibu wowote wa shuleni kurudia masomo kwa ajili ya mabinti ambao hawakufika shuleni? Wananiambia hapana. Kwa maana hiyo, huyu binti wa kike anapoteza ile fursa yake ambayo haikuthaminiwa kwa sababu hakuna miundombinu, hakuna vifaa vinavyopatikana, lakini pia wazazi na jamii hawalielewi hilo, kwa hiyo hawalifanyii kazi. Kwa hiyo kiongozi, nashukuru sana, huu ndio msingi wa hii tuzo ya Hedhi Salama. Vile vile kwa kuongezea, tutakuwa na workshop maalum pia na tutawaalika wote, tutaendelea kufahamishana, mtaelewa, ili basi kuangalia kwa karibu, kwa sababu jambo hili linahusu habari ya utu. Kwa hiyo kuna taratibu na miongozo na ethics zake za kuweza pengine kuweza kuandika vizuri hii. Kwa hiyo tutafahamishana ili basi wapate nafasi pia ya kuweza.